Freshi.
Poa poa kabisa.
Naona unakula mziki hapa.
Eh bana, mdogo mdogo.
Ndio, lakini sasa naona hapa kuna mambo mengi umeyatengeneza, japokuwa unakula mziki, lakini nimeshangaa kidogo kwa sababu hiki ni kifaa ambacho umekitengeneza.
Eh, eh, eh.
Ulianzaje ufundi?
Ah, bana mimi nilianza mdogo mdogo tu, nilikuwa nakaa na mzee alikuwa fundi, ndo na mimi nikaigaiga, ndo hivyo hadi ndo unavyoona hii hatua niliyofikia.
Ndio. Sasa hapa ninaona huu ni utumbo. Huu ni utumbo wa nini?
Ah, hii ni redio ndogo ile inayotumia memory card.
Mhm.
Hapo ukipenda unaweza kuchomeka flash hapa, unaweza kuchomeka flash hapa.
Wapi? Mhm. Mm.
Hapa ndo charge inapotumika.
Mm.
Hii hapa ndo memory card.
Mhm. Na
Hapa ndo pa kuwashia betri hapa.
betri lake ndio hilo hapo.
Eh,
Maanake wewe umechukua redio ndogo ambayo ilikuwa inatengenezwa inatumia nini?
eh, yeah,
Memory card, lakini ukaibadilisha ikawa ya mkononi na inakusaidia sasa hivi.
yeah,
Sasa kwa nini umeunganisha hiyo earphone?
yeah.
Naiomba hiyo earphone tuione.
Hii hapa.
Hii hapa earphone na yenyewe inaonekana imefanyiwa madude.
Mm,
Naona earphone iko hapa na inalia mziki vizuri.
mm,
Uliwezaje kujua kwamba unaweza ukaunganisha earphone ikalia moja kwa moja kwenye redio hii? Maana hapa umeunganisha nyaya moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa nini kwanza uliunganisha waya moja kwa moja?
mm. Ah, yani niliona hapa njia ya spika ndo nichukue nikaunga waya hizi mbili hivi zikagusana, ndo nasikia hapa mambo yanajipa yenyewe.
Kwa hiyo maana yake njia ya speaker uliibadilisha ikaingia kwenye earphone. Njia ya speaker inatoka wapi?
Spika inatoka njia hii hapa.
Wapi?
Hii hapa mazingira haya.
Hayo.
Eh,
Na ndo kwa hiyo ukaunganisha hizi nyaya ili zilie kwenye earphone moja kwa moja.
moja kwa moja. Ehe.
I say, bwana mkubwa unaitwa nani?
Ah, kwa jina mimi naitwa Shukuru Jackson Kamana Nyakie.
Na aliyekufundisha ndo nani?
Ndo Jackson huyo.
Sasa hivi Jackson yuko wapi? Baba kama baba.
Ah, ese, ametuacha kabisa, wala sio wiki mbali ametuacha mzee.
Kwa hiyo lakini amekuachia ufundi, si ndio?
Ya, ufundi mwenyewe ndo ameniachia hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kumwambia nini mtazamaji wetu?
Ah, nachoambia hivi mzee, akiwa na fani yoyote ile, usije ukarukaruka, inabidi ukae karibu naye hata siku za mwisho mwisho, ili akuje aje akwambie.
Akupe ufundi.
Eh,
I say bwana poa sana.
eh,
Mimi nilikuwa hapa mtaani kama mnavyoona, nimemtembelea kijana anaitwa Shukuru Jackson Kamana Nyankie.
eh, eh.
Tembea katika kijiji cha Kasuga, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Lakini Shukuru, vipi huu ufundi haukupata pahali popote tofauti na kwa mzee? Hujawahi kwenda kwenye chuo cha ufundi chochote?
Amna, amna, amna.
Hujawahi kwenda kwenye chuo chochote cha ufundi?
Ya, ya, ya.
Na elimu yako
Ah, elimu mimi sikufaulu kumaliza, niliishia njiani kama darasa la saba hivi.
ulishia darasa la ngapi? Darasa la saba.
Yeah,
Ulisoma tu mpaka darasa la saba lakini hukuendelea.
sikuendelea mbele,
I say sawa, poa, Shukuru.
haina shida.
I say mimi hii redio nimeikubali. Vipi, unaweza ukaitengenezea hata frame yake ili wewe unaibeba vizuri?
Ya, hiyo haiwezi kuwepo shida hiyo.
Okay. Basi ndugu mtazamaji, ulikuwa unaongea na mimi mwenyewe Paul wa Kamana. Mimi ni Paul wa Kamana, nilikuwa nimemtembelea ndugu yangu hapa anaitwa Shukuru Jackson Kamana Nyankie. Yeye ni fundi wa redio, elimu yake ni darasa la saba, lakini ana utaalamu na ujuzi wa kutosha. Kama mnavyoona, ametengeneza redio ndogo, ameibadilisha mfumo wa spika, ameuingiza kwenye earphone zake, hivyo anasikiliza mziki na mziki uko vizuri kabisa. I say bwana Shukuru, mambo ni freshi.
Ya,
Asante sana, nimekutembelea, una kipaji kikubwa.
poa poa, poa poa,
Asante sana. Good good. Mungu azidi kukubariki.
poa poa,
Aya, na tutatangaza angalau watu wafahamu waweze kukiboresha kipaji chako.
poa poa.
Asante sana.